Sifatu ahli albid'i wa masiruhum, sifa za watu wa bid'a na mwisho wao. Qala Allahu azza wa jalla, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wabtigha'a tawilihi wama ya'lamu tawilahu illa Allah. Wale ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna kupotoka, kuna bid'a, wao wanafuata zile mutashabihat katika Qur'ani kwa ajili ya kutaka fitna na kutaka kuzifanyia taawil. Qala rajul ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alhamdulillahi alladhi ja'ala hawana ala hawakum. Mtu mmoja alimwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alhamdulillahi alladhi ja'ala hawana ala hawakum, namhimidi Allah ambaye amejalia hawa zetu juu ya hawa zenu. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inna Allaha lam yaj'al fi hadhihi al-ahwa'i shay'an min al-khair wa innama summiya hawa li'annahu yahwi bisahibihi fi an-nar. Allah hakujalia katika hizi ahwa kitu chochote cha kheri. Ahwa hazina kheri. Inna Allaha lam yaj'al fi hadhihi al-ahwa'i shay'an min al-khair, Allah hajajalia katika hizi ahwa jambo lolote la kheri. Wa innama summiya hawa, zimeitwa hawa li'annahu yahwi bisahibihi fi an-nar, kwa sababu zinamtia mwenyewe mtu katika moto. Hizi hawa yahwi bisahibihi fi an-nar. Ina maana anamkataza na kusema kauli hii, alhamdulillahi alladhi ja'ala hawana ala hawakum. Kwa hiyo hawa hazina khairi, hawa hazina khairi yoyote, ndio maana zimeitwa hawa, li'annahu yahwi bisahibihi fi an-nar. وجاء أيضا عن الحسن البصري ومجاهد بن جبر وأبي العالية رفيع بن مهران الجزء الثاني من الأثر، وكذلك الشعبي. قال أبو قلابة رحمه الله: ما ابتدع رجل أو قوم بدعة إلا استحل السيف. Hakuzusha mtu au watu uzushi wowote isipokuwa wanahalalisha upanga kwa Waislamu. Mabtadaa rajulun au qala qaumun bid'atan illa istahalla as-sayf, hajazusha mtu au watu uzushi wowote isipokuwa huhalalisha upanga. Yani makhawarij, isipokuwa atakuwa ni khariji huyu anahalalisha kuwaua Waislamu. Ndio mabtadaa rajulun bid'atan illa istahalla as-sayf. وقال أيضا أبو قلابة: إن أهل الأهواء أهل ضلالة ولا أرى مصيرهم إلا النار. Watu wa bid'a ni watu wa upotevu. Inna ahla al-ahwa'i ahla dhalala, watu wa bid'a ni watu wa upotevu. Wala ara masirahum illa an-nar, sioni marejeo yao isipokuwa ni motoni. Hii ni kwa hadithi ya Mtume sallam, wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi an-nar wala ara masirahum illa an-nar. ذكر الآجري رحمه الله أن ابن سيرين كان يرى أسرع الناس ردة أهل الأهواء. Ibn Sirin alikuwa akiona hivyo, akionelea kwamba asra'u nnasi ridda ahlul ahwa, watu wenye rida ya haraka, kutoka haraka katika dini ni watu wa bid'a, kwa sababu watu wa bid'a mara wameingia kwenye ushia, si ndio? Mara wameingia kwenye ushia, mara wameingia kwenye hili. Sasa ni haraka kufanya ridda hawa watu wa bid'a. Asra'u nnasi riddatan ahlul ahwa, Ibn Sirin rahimahullah. Qala Sa'id ibn Ambas rahimahullah, mabtada'a rajulun bid'atan illa ghalla sadruhu 'ala almuslimin wakhtalajat minhu al-amana au wakhtulijat minhu al-amana. Mabtada'a rajulun bid'a illa ghalla sadruhu 'ala almuslimin, Hakuzusha mtu uzushi isipokuwa kifua chake kinakuwa na chuki kwa Waislamu. Wakhtulijat minhu al-amana, na hutolewa kwake uaminifu. Ukhtulijat minhu al-amana, huvuliwa kwake uaminifu. Mabtadaa rajulun bid'a illa ghalla sadruhu ala almuslimin, ina maana anawachukia Waislamu. Wakhtulijat minhu al-amana, na hutolewa kwake uaminifu. Qala al-Auza'i rahimahullah, mabtadaa rajulun bid'a illa suliba warauhu, hakuzusha mtu bid'a yoyote isipokuwa hutolewa ile wara yake. Wara ni kujichunga na haramu, hutolewa ile katika moyo wake, sababu anafanya haramu na kuizoea haramu hiyo ya bid'a. Mabtadaa rajulun bid'a illa suliba warauhu. Qala al-Hasan rahimahullah, mabtadaa rajulun bid'a illa tabarra'a al-imanu minhu, hakuzusha mtu bid'a yote isipokuwa imani huepukana naye. Illa tabarra al-imanu minhu, isipokuwa imani huepukana na huyu mtu huyu ambaye ameazusha bid'a. Qala al-Barbahari rahimahullah, wa a'lamu anna al-ahwa'a kullaha radiyya tad'u kulluha ila as-sayf, uzushi wote ni mbaya, wote unalingania upanga, yani kutoka kuwa mtu ni khariji. Waqala Ayubu Sikhtiyani rahimahullah, innal ladhina yatamannawna mauta ahli sunnah yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wale wanaotamani kufa kwa ahlu sunna wanataka kuizima nuru ya Allah kwa midomo yao, na Allah ni mwenye kuikamilisha nuru yake. Walau kariha alkafirun, wajapochukia makafiri. Innal ladhina yatamannawna mauta ahli sunna yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. وقال مسروق بن الأجدع رحمه الله: ما أحد من أصحاب الأهواء إلا في القرآن ما يرد عليهم ولكن لا نهتدي له. ما أحد من أهل الأهواء، hakuna yoyote katika watu wa bid'a, illa fil Qur'ani ma yaruddu alaihim, isipokuwa katika Qur'ani kuna aya zinazowarudi. Walakinna la nahtadi lahu, lakini sisi hatuwezi tukampa hidaya. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hidaya iko kwa Allah. Qala Abu Zur'a al-Razi rahimahullah, haulai almutakallimun, yani ahla albid'a, ahla alahwai walbid'a, la takunu minhum bisabil fa inna akhira amrihim yarji'u ila shay'in makshufin yankashifuna anhu wa innama yatamawwahu amruhum sana sanatain thumma yankashifu fala ara li ahadin an yunadila an ahadin min haula'i fa innahum intahattaku yawman qila lihadha almunadhil anta min ashabihi wa in tuliba yawman tuliba hadha bihi la yanbaghi liman yaqilu an yamdaha haula. Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah sema haula almutakallimun, anakusudia watu wa bid'a, la takunu minhum bisabil, msiwe katika hao kwa njia yoyote. Fa inna akhira amrihim yarji'u ila amrin makshufin yankashifuna anhu, kwani mwisho wa jambo lao watarejea kwenye jambo lililo wazi ambapo yankashifuna anhu, watadhihirika kwa jambo hilo. Wa innama yatamawahu amruhum sana sanatain, linachanganya jambo lao mwaka miaka miwili, thumma yankashifu, kisha linadhihiri jambo lao. Fala ara li ahadin an yunadhila an ahadin min haula, sionelei kwa yoyote Kufanya naye munadhala na mughalaba yoyote katika hawa watu wa bid'a, akishindana naye kwa jambo lolote. Fa innahum intahattaku yawman, kwani hawa watadhoofika siku moja tu. Qila lihaulai almunadhir, kisha ataambiwa huyu mwenye kushindana nao, anta min ashabihi, wewe ni katika wafuasi wake huyu. Wa in tuliba yawman, akitafutwa siku moja, tuliba hadha bihi, huyu atatafutwa naye, huyu ambaye ni sahibu yake, akimfanyia, akishindana naye. La yambaghi liman yaqil an yamdaha haula, haitakikani kwa mwenye akili kuwasifu hawa watu wa bid'a. Waqala Abu Khilaba rahimahullah, inna ahla al-ahwa'i ahlu dhalala, watu wa bid'a ni watu wa upotevu. Wala ara masirahum ila an-nar, sionelei mimi marejeo yao isipokuwa ni motoni. Fajaribuhum, wajaribu. Falaysa ahadun minhum yantahilu qawlan au qala hadithan fayatanaha bihi al-amru duna as-sayf, hakuna yoyote katika wao anayenasibisha kauli au mazungumzo halafu ikaishia jambo lake bila kutaja upanga, yani kuingia katika ukhawarij na kutaja jambo la upanga. Wa inna an-nifaqa kana dharuban, unafiki ulikuwa ni sampuli nyingi, unafiki ulikuwa ni sampuli nyingi. Qala ta'ala, wa minhum man ahada Allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya fakhtalafa qawluhum, yametofautiana maneno yao kina nani? Wanafiki. Wajtama'u fi shakki watakdhib, wakakusanyana wakawa pamoja katika shaka na kukadhibisha. Wa inna haulai, hawa nao makhawarij, ikhtalafa qawluhum wajtama'u fi sayf, maneno yao yanatofautiana na wanakuwa pamoja katika jambo la upanga, kuwaua Waislamu. Wala ara masirahum ila nar, sionelei kwa marejeo yao isipokuwa ni motoni hawa. Kwa kama walivyotofautiana wanafiki katika maneno yao, lakini wajtama'u fi shakki watakdhib, kadhalika makhawarij ikhtalafu fi aqwalihim wajtama'u fi sayf, wala ara masirahum illa an-nar. Hal li ahli al-bid'i min tauba, je watu wa bid'a wana toba? Hal li ahli al-bid'i min tauba? Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ihtajaza at-taubata an sahibi kulli bid'a. الحديث صحيح، انظر تخريجه في السلسلة الصحيحة للألباني. إن الله احتجز التوبة عن صاحب كل بدعة، Allah ameizuia toba kwa kila mwenye bid'a. Inna Allah ihtajaza at-tauba an sahibi kulli bid'a, Allah ameizuia toba kwa kila mwenye bid'a. Sio rahisi mtu kuwa katika bid'a alafu akatubia, eh? Si jambo rahisi, sio jambo rahisi. Lataka taufiki ya Allah, lataka taufiki ya Allah. قال الحسن بن أبي الحسن البصري رحمه الله، أبى الله تبارك وتعالى أن يأذن لصاحب هوى بتوبة. أبى الله تبارك وتعالى أن يأذن لصاحب هوى بتوبة. Allah تبارك وتعالى amekataa kumruhusu mwenye hawa, mwenye bid'a kutubia. Aba Allahu tabaraka wa taala an ya'dhana li sahibi hawa bitauba. قال عبد الله بن المبارك الحنظلي رحمه الله، صاحب البدع على وجهه الظلمة ولو ادهن كل يوم 30 مرة. Jitu la bid'a katika uso wake kuna giza, hata akijipaka mafuta kwa siku mara 30. Umeelewa? Kila baada ya nusu saa ajipaka mafuta, ajipaka makrimu, bado uso wake una giza huyo.
Walau iddahana kulla yawmin 30 marra. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblisi anapenda sana uzushi kuliko kupenda maasi. Fa innal ma'siyata yutabu minha wal bid'ata la yutabu minha, kwani maasi yanatubiwa. Mtu anafanya maasi hatimaye anatubia, lakini mzushi sio rahisi kutubia na kuacha bid'a zake. Kwa hiyo Iblis anapenda sana uzushi kuliko maasi. Fa innal ma'siyata yutabu minha wal bid'ata la yutabu minha. Man fahima anna at-taubata la tuqbalu min al-bid'a albatta fahadha sahmun saqim, anayefahamu kwamba toba haikubaliwi kwa mzushi kabisa, hiyo ni fahamu mbaya, hiyo ni fahamu dhaifu. Man fahima anna at-taubata la tuqbalu min al-mubtadi albatta, mwenye kufahamu kwamba toba haikubaliwi kwa mzushi kabisa, fahadha fahamun saqim, hii ni fahamu mbaya. Walakin lianna al-mubtadi'a innama fa'ala al-bid'ata taqarruban biha ila Allah biza'mihi, fakayfa yatubu man amila min amalin salih, fakayfa yatubu min amalin salih bikhilafi al-asi. Mzushi anafanya bid'a kwa kujiweka karibu na Allah kwa bid'a hiyo, kwa madai yake anadai kwamba anajiweka karibu na Allah. Fakaifa yatubu min amalin salih, vipi atatubia na hiyo amali salih anayoidai? Anadai kwamba huo uzushi ni amali njema, atatubia vipi huyo? Mnielewa? Mtu anatubia kwa maasiya, lakini huyu madai yake ni kwamba bid'a ni katika amal salih, sasa atatubia vipi na uzushi huo? Kwa hiyo sio rahisi kutubia, sababu yeye ana uhakika kwamba hiyo ni amali njema uzushi wake, na ile sunna ndiyo bid'a. Ndiyo mzushi alivyo, ndiyo mzushi alivyo hivyo. Ile bid'a anaiyo ni sunna, ni amali njema, na ile sunna anaiona kwamba ni munkar, ni katika amali mbaya. Qala bikhilafi al-asi, kinyume cha mtu wa maasiya, fa innahu idha irtakaba fahisha au ma'siyatan ma, akifanya ovu au akifanya maasiya yoyote, fa innahu yandamu ala fi'liha, halafu anajuta kwa kufanya kwake hiyo maasiya. Huyu ni asi. Lakini mubtadi hajuti, sababu anaona kwamba ameshapata thawabu kwa amali ile njema aliyoifanya kwa madai yake. Fasma Ibn Taymiyyah madha yaqul. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, qala ba'dhum yaqsidu ahla albid'a, nahnu nutawibu an-nasa, nahnu nutawibu an-nasa. Faqultu min madha tutawibunahum, sisi tunawaambia watu watubie. Asema nikamwambia, min madha tutawibunahum, kwa nini mnawaambisha watu watubie? Qala al-mubtadi min qat'i at-tariq was-sariqa, tunaambia watu watubie kwa kukata njia, ukora na ujambazi, na kupora watu simu zao na pesa zao, wasarika na wizi. Tunaambia watu watubie na maasi haya ya kukata njia na kuibia watu, nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Faqultu, Ibn Taymiyyah asema nikamwambia, haluhum qabla tatwibikum khairun min halihim ba'da tatwibikum, halukum qabla tatwibikum khairun min halihim ba'da tatwibikum, hali zao kabla ya nyinyi kuwaambia watubie ni bora zaidi kuliko hali zao baada ya nyinyi kuwaambia watubie. Umeelewa? Eh? Haluhum qabla tatwibikum khairun min halihim ba'da tatwibikum, hali zao kabla ya nyinyi kuwaambia watubie, hali zao zile zilikuwa bora Kuliko hali zao baada ya nyinyi kuwaambia watubie. Fa innahum kanu fusaqan, wao walikuwa ni watu wa maasiya. Ya'taqiduna tahrima ma hum alayhi, wanaitakidi uharamu wa hiyo hali walionayo ya maasiya. Wayarjuna rahmatallah, na walikuwa wanatarajia rehma ya Allah. Wayatubuna ilayhi, na wanatubia kwa Allah. Au yanuuna tauba, au wananuia kutubia kwa maasiya hayo waliokuwa nayo. Faja'altumuhum bitatwibikum dhalin mushrikina kharijina an shari'ati lislam. Sasa nyinyi mmewafanya kwa hiyo kuwaamrisha watubie, mmewafanya ni wenye kupotea, mmewafanya ni washirikina wenye kutoka katika sheria ya Uislamu. Yuhibbuna ma yubghidhuhu Allah, sasa hivi wanapenda anayoyachukia Allah. Wayubghidhuna ma yuhibbuhu Allah, na wanachukia anayoyapenda Allah. Hii ndiyo hali walionayo mubtadia, si ndio? Yuhibbuna ma yubghidhuhu Allah, wanapenda mambo anayoyachukia Allah na wanachukia mambo anayoyapenda Allah, wanayachukia. Si wanachukia sunna, si ndio? Mubtadia wanachukia sunna na wanapenda bid'a. Bid'a anachukia Allah, wao wanazipenda. Sunna anaipenda Allah, wao wanaichukia. Yuhibbuna ma yubghidhuhu Allah wa yubghidhuna ma yuhibbuhu Allah. وبينت أن هذه البدع التي هم وغيرهم عليها شر من المعاصي. Wamebainishiwa kwamba huu uzushi ambao wao wako juu yake, wao na wengine, ni muovu kuliko maasiya. Mmewabainishia hivyo nyinyi, mmewabainishia kwamba huu uzushi walionao wao na wengineo ni muovu kuliko maasiya, na sivyo, si ndio? Bid'a ni uovu kuliko maasiya. Bid'a ni uovu kuliko maasiya. Mnatakiwa mwabainishie hivyo kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasiya. Albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siya, fa inna alma'siyata yutabu minha walbid'ata la yutabu minha. Qala Ata'u al-Khurasani rahimahullah, ma yakadu Allahu ya'dhanu li sahibi bid'a bitauba, akurubie Allah kuwaruhusu kumruhusu mzushi toba. Ma yakadu Allahu an ya'dhana li sahibi bid'a bitauba. Hii ni kama ile al-Hasan Abil Hasan al-Basri, aba Allahu tabaraka wa taala an ya'dhana li sahibi hawa bitauba. Qala Abu Amr al-Shaybani rahimahullah, kana yuqalu ya'ba Allahu li sahibi bid'atin bitauba wa man taqala sahibu bid'atin illa ila sharrin minha. Ilikuwa inasemwa Allah anamkatalia mtu wa bid'a kutubia. Ya'ba Allahu li sahibi bid'a bitauba, Allah anamkatalia mtu wa bid'a kutubia. Wa man taqala sahibu bid'atin illa ila sharrin minha, hakuacha mtu wa bid'a isipokuwa kwenda kwenye shari, jambo ovu zaidi kuliko bid'a hiyo. Wa man taqala sahibu bid'a illa ila sharrin minha. Qala Saudatu rahimahullah, sami'tu Abdullah ibn al-Qasim wa huwa yaqul ma kana 'abdun ala hawa fatarakahu illa ila huwa illa ila ma huwa sharrun minhu. Hakuacha mtu bid'a akaiwacha hiyo isipokuwa kwenda kwenye jambo ovu zaidi kuliko bid'a hiyo. Qala fadhakartu hadha alhaditha li ba'dhi ashabina, nikamtajia hadithi hii baadhi ya wafuasi wetu. Faqala tasdiquhu fi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, usadikisho wa maneno hayo huko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiyya thumma la yarji'un hatta yarji'a as-sahmu ila fuqihi.
Wanatoka katika dini kama kutoka kwa kile chembe katika ule uta wake, kisha hawatarejea hata yarjia as-sahmu ila fuqihi, hawatarejea mpaka kile chembe kirudi katika ile uta wake. Alfuq mawdhi'u alwatar min as-sahm, ay hatta yauda ila naslihi, mpaka ile sam irudi katika nasli yake. Na hilo ni jambo ni mustahil, haliwezekani. Qala wa hadha yani istihalata ruju'ihim ila alhaqi ma damu ala hadhihi siha. Hii inamaanisha kutowezekana kurejea kwao kwenye haki muda wa kwamba wako katika sifa hii ya bid'a. Qala Hammad ibn Zaid rahimahullah, qala Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah, kana rajulun yara ra'yan faraja anhu, kulikuwa kuna mtu anaonelea rai fulani kisha akaiwacha. Faataitu Muhammadan farahan bidhalik, nikamfuata Muhammad kwa kufurahika hilo. Farahan bidhalik ukhbiruhu, namuelezea kwamba fulani amewacha rai yake mbaya. Faqultu asha'urta anna fulanan taraka ra'yahu alladhi kana yara, je, wewe unahisi kwamba huyo fulani amewacha ile rai yake aliyokuwa akiiona? Faqala ndhuru ila ma yatahawwal, angalia vile alivyogeuka. Inna akhira alhadithi ashaddu alaihim min awwalihi, mwisho wa hadithi hii ya Mtume ni mkubwa zaidi kuliko mwanzo wake. Yamruquna min alislam thumma la yauduna fihi, wanatoka katika Uislamu kisha hawarejei katika Uislamu. Hii mwisho ni hatari zaidi, Thumma la yauduna fihi, hii ni hatari zaidi hawa kwa hawa makhawarij na wengineo. Qala Sallam ibn Abi Muti' rahimahullah, qala rajul li Ayyub as-Sakhtiyani ya Aba Bakr inna Amr ibn Ubaid qad raja an ra'yihi. Hadha min ru'us al-Mu'tazila, Amr ibn Ubaid ni katika wakubwa Mu'tazila. Qala inna Amr ibn Ubaid qad raja an ra'yihi, Amr ibn Ubaid amewacha rai yake. Qala innahu lam yarji, huyu hajawacha. Qala bala ya Aba Bakar innahu qad raja, anamwambia ya Aba Bakar ameshawacha. Qala Ayub innahu lam yarji thalatha marrat, huyu hajawacha. Ama innahu lam yarji, huyu hajawacha. Ama sami'ta ila qawlihi sallallahu alayhi wasallam yamruquna min ad-din kama yamruqu as-samu min ar-ramiyya thumma la ya'uduna fihi hatta yarji'a as-samu ila fuqihi. Hujasikia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema hivi, yamruquna min ad-din, wanatoka katika dini, kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, kama chembe kinavyotoka katika uta wake, kisha hawarejei ndani yake, hatta yarji'a as-sahmu ila fuqihi, mpaka kile chembe kitoke katika ile watari wake, maudhi'u ile ya silaha. Kwa hajawacha huyu itizali yake kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatari mtu kubaki katika bid'a ni hatari sana, sababu sio rahisi kuacha bid'a, sio jambo rahisi. Nataka dua kubwa, nataka dua. Ndio maana Alimamu Ahmad alikuwa na dua akiwaombea hawa watu wa bid'a, akiwaombea dua maalumu ilikuwa anawaombea watu wa bid'a. Allahumma man kana fi ghairi alhaqi wa huwa yadhunnu annahu fi alhaqi faruddahu ila alhaqi liyakuna min ahli alhaqi. Wanatakiwa waombewe watu wa bid'a, waombewe dua hizo usiku wa manane. Tumuelekee Allah, tuwaombee warudi katika haki, vinginevyo hawa wako katika hali ya hatari, hawa watu wa bid'a. Umeelewa? Wanataka dua za kupitiliza hawa. Qala al-Marrudhi suila Ahmad rahimahullah amma ruwiya an an-nabi sallallahu alayhi wasallam inna Allah azza wa jalla ihtajaza at-taubata an sahibi bid'a.
Allah amezuia toba kwa mtu wa bid'a. Wa hajzu tauba ayu shay'in maanahu? Qala Ahmad la yuwaffaqu wala yuyassaru sahibu bid'a litauba, hawafikishi wala hasailishiwi mtu wa bid'a kutubia, hasailishiwi kutubia, inakuwa ni uzito kwake, inataka taufiki ya Allah. Kutubia mtu wa bid'a inataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na taisir na tashili ya Allah. Ni vigumu sana kwa mtu wa bid'a kutubia. Kwa Imamu Ahmad akifasiri hii ihtajaza tauba an sahibi, qala la yuwaffaqu wala yuyassaru sahibu bid'a litauba. Kwa ni hatari sana hii ya bid'a. ذكر ابن مفلح رحمه الله فقال قال أيوب السختياني وغيره إن المبتدع لا يرجع، mzushi hawachi bid'a yake. إن المبتدع لا يرجع، mzushi hawachi uzushi wake. ذكر ابن مفلح رحمه الله فقال قال الشيخ تقي الدين لأن اعتقاده يعني المبتدع لذلك أي بدعته يدعوه إلى ألا ينظر نظرا تاما إلى دليل خلافه فلا يعرف الحق. Kwa sababu itikadi ya huyu mzushi kwa bid'a hiyo inampelekea kutoangalia mtizamo uliokamilika kwenye dalili iliyo kinyume chake, kwa hiyo hajui haki. Lianna i'tiqadahu yani almubtadi'a lidhalika ay bid'atahu yad'uuhu ila alla yanzura nadharan tamman ila dalil, ambayo dalili ambayo iko kinyume chake, fala ya'rifu alhaqa, inamfanya asijue haki. ولهذا قال السلف إن البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. Uzushi anaupenda sana Iblisi kuliko maasiya, sababu mzushi hataki dalili, umeelewa? Haangalii dalili, kwa hiyo ataijua wapi haki kama haijui dalili? Umeelewa? Bwana Sheikh Albani rahimahullah anasema hivi kwamba talibul haqi yakfihi dalil, anayetafuta haki dalili moja tu inamtosha, lakini sahibul hawa la yakfihi alfu dalil, jitu la bid'a dalili 1000 hazimtoshi. Ukimwambia dalili 1000 akwambia lete 1000 nyingine, ukimtajia lete milioni dalili. Haya, huyo atatosha na dalili huyo? Kwa hiyo ndio zinavyofanya bid'a, zinamfanya yule mzushi haangalii dalili wala hazitaki dalili hizo. Hata ukimpe aya za Allah na hadithi za Mtume hazitaki. Hatari hii ni katika hatari na madhara ya uzushi. Idhan innal bid'ata ahabbu ila iblisa min alma'siyah, fa innal ma'siyata yutabu minha wal bid'ata la yutabu minha. A'adhana Allahu wa iyyakum min albid'a والشرك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.